Yes, ahlani wasahlani, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinagonga vichwa vya habari kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Zote tunazikusanya kwenye meza yetu ya habari za kimichezo na kisha tunazileta kwako popote pale ulipo mdau, popote pale ulipo msikilizaji na mtazamaji wa Mashwishwi TV, au sio bana? Yes, hilo ni jukumu letu, huo ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kila siku iendayo kwa Mungu. Basi hakikisha unaungana na familia hii kubwa yenye maelfu ya Watanzania, maelfu ya watazamaji ambao pia nao wamejitoa kwa ajili yetu kuweza kutizama na kusikia kile ambacho kila siku tumekuwa tukikifanya ama tumekuwa tukikileta kwao, au sio bana? Yes, ni ripoti kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambapo Simba na Yanga ni leo wanakwenda kuvaana kujua nani atakwenda kuibuka na ushindi kwa siku hii ya leo ya dabi ya Kariakoo ambapo itachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Yes, ripoti ya viingilio mpaka hivi sasa. Yes, nataka nikupe ripoti inasema nini, viingilio vikoje, imekaaje na hali ikoje. Je, uwanja ni full house ama kuna mieyusho kidogo kwenye uwanja? Yes, mpaka hivi sasa hali ya tiketi, uuzaji wa tiketi dakika 10 hizi Platinum ni sold out kwa 100%. Tiketi zote za Platinum zimeisha, lakini pia VIP A tiketi zote zimekwisha kwa 100%, ni sold out. VIP B tiketi zote ni sold out kwa 100%, lakini VIP C ni 81%. Bado hazijakwisha hizi, lakini machungwa ni 75% na mzunguko ni 90%. Huenda mpaka hapo mchana tiketi zitakuwa zimekwisha, yani zitakuwa ni sold out zote. Yes, ni kupitia akaunti ya Simba Sport Clubs wameweza kupost na kusema Platinum sold out, VIP sold out, VIP B sold out. Muda ni mdogo na unahitaji na uhitaji ni mkubwa. Wai sasa kitoni au kupitia mitandao ya simu kununua tiketi. Usisubiri sold out ya tiketi zote. Yes, huo ndio ujumbe ambao Simba Sport Club wameweza kutoa kwenda kwa mashabiki wake ambao wanahitaji tiketi. Huyu anasema hayo machungwa machachu sana, itakuwa mngeweka machenza. Anasema tunashinda leo 3-0 Utopolo Kwinyo mtaama nchi haki vile. Anasema mbona Yanga huwa hawaposti mauzo? Anasema sisi ndio Simba. Anasema uto si wamegoma kununua tiketi sasa kwa taarifa yao tunanunua wenyewe. Anasema tuna wadada okay, sawa sawa. Anasema naitakia Simba iweze kupata ushindi siku hii ya leo. Yes, anasema acha tuone kama wao second games watajaza. Kwenye swala la kujaza watu, hata kwenye shughuli yako wewe waone Simba wakupigia promo. Yes, hizo ndo comment za wadau mbalimbali kuhusiana na uuzwaji wa tiketi ama kile ambacho kinaendelea zaidi kwenye uuzaji wa tiketi siku hii ya leo. Huyu mdau anasema nini? Huyu anasema tukutane kwa Mkapa tukamkande mtu mapema tu. Anasema chama langu Simba nguvu moja. Anasema kila laheri Simba, Yanga wamalizie hizo na time out, muda so mwingi. Anasema waliotususia tiketi wanazidi kununa sasa, jioni wakipigwa basi watapasuka kabisa. Anasema ukiachana na masuala ya utani, mimi bado nawaza mpaka leo kipigo ambacho Daudi angepata kama lile jiwe lingemkosa Goliati. Mechi yetu dhidi ya Yanga tusiende, wametususia. Anasema kila la heri chama langu mnyama, pointi 3 muhimu. DJ Choka ameweka emoji za fire akimaanisha ni mambo ni moto. Hey jamani, wana Simba wana sifa sana du. Anasema Mungu yupo nasi leo. Anasema oya, kosi la majini tunalo wanangu. Hiyo ni comment. Anasema mizimu imeridhia leo Simba anashinda, mfungaji ni Moses Phiri.
Anasema tumeshashinda, ila kwa wanaobeti hii game tuwekee GG, utakuja nishukuru baadaye. Kama unaamini leo mnyama anashinda tatu, gonga like hapa. Mechi iahirishwe, kuna mvua. Hiyo ni comment kutoka kwa mdau, anasema hizo percentage zingine tuachie utopolo. Anasema hii noma, safari hii tumeanza kumaliza za juu kwanza. Mara hii hautasikia wakisema au wakibeza kuwa sold out ya kubumba, kwa kuwa na wao ni sehemu ya mchezo. Anasema hizo machungwa tuliwaachia utopolo wazee wa free ticket, naona wameshindwa kuzinunua, acha tukazinunue wenyewe wana Simba. Shida ni makato ya hiyo hela iliyoingia. Mageti yafunguliwe mapema tena yote, ila kuna kitu kinanikela pale uwanjani, unaenda na mwamvuli wako alafu wanakuambia umwache getini, nakela sana. Hata kisusa uwanja tutajaza. Anasema bado nawaona Simba ndio watabaki kuwa vinara wa kuingia kwa wingi kwa Mkapa, pamoja na mvua bado asilimia imekaa vizuri mno. Anasema haya tena wazee wa kuongopa, mambo ni moto. Okay, sawa. Huyu anasema timu ya maisha yangu yote naipenda sana Simba Sport Club. Anasema mambo ni moto hapo, ni bila tiketi za mafungu. Mwakasuge na Viwawa kanunua tiketi 3,000. Anasema mmeanza kutongopea sasa. Anasema kila la heri Simba Sport Club, Simba wakubwa kila sehemu. Huyu anasema mpaka saa 6 sold out, Simba hawana shughuli ndogo, wanaojaza uwanja sio shida zao. Anasema kila laheri nyasi tucheze kama fainali. Anasema Mungu ibariki Simba Sport Club, sisi wa mzunguko mpaka tunatimba, tushamaliza kila kitu. Anasema uwanja mzima ni red and white leo, uto washaogopa hii mechi tena, sema haka kamvua ndo kanawatisha wanetu. Bwana, asante sana kwa kuwa na mimi kwenye hatua yote kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa mwisho tutapokwenda kuhitimisha. Usisahau kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya kujipatia taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa.